Na mkandarasi wa jengo lililoporomoka eneo la Kasarani jijini Nairobi alikuwa amepewa maagizo kadhaa ya kusitisha ujenzi wa jengo hilo ambayo alikaidi kabla ya kuporomoka kwa jengo hilo lenye orofa 7 ambalo hadi sasa limesababisha vifo vya watu watatu. Kulingana na mkurugenzi wa ujenzi nchini, ni hapo jana tu wakati wa uchunguzi wao waliweza kutoa amri nyingine ya kusitishwa kwa ujenzi huo, amri iliyodharauliwa. Kuna hofu kuwa watu wanne bado wamekwama kwenye vifusi vya jengo hilo. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, ambaye alizuru eneo la mkasa huo, alisema mkandarasi wa jengo hilo atachukuliwa hatua za kisheria.
Watu watatu wamethibitishwa kufariki kwenye mkasa wa jengo lililoporomoka eneo la Kasarani jana alasiri. Miili ya wafanyikazi wawili ilitolewa kwenye vifusi vya jengo hilo mwendo wa saa 8 usiku, huku leo mwili wa mama ambaye ni mchuuzi wa chakula ukipatikana kwenye vifusi vya jengo hilo. Waziri wa Ardhi Zakaria Mwangi na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, ambao walizuru eneo la mkasa, walimshutumu mkandarasi wa jengo hilo ambaye kulingana na halmashauri ya ujenzi nchini alikuwa amekaidi maagizo ya kusitisha ujenzi huo.
The National Construction Authority walikuwa hapa jana na wakaisimamisha asubuhi, na hiyo ilikuwa mara ya 10 kuisimamisha, lakini kwa sababu ambayo haieleweki, hata baada ya jumba lenyewe kusimamishwa linaendelea. Na hivyo tunasema that is impunity ambayo iko ya hali juu sana.
We will ask the police and the DCI to find that developer who knows he should not be building a building in this way. The standards of materials are wrong. He did not get any permit from the county. There was an enforcement notice, but because of impunity, decided to go on. He needs to be charged with murder because that is murder.
Mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Mhandisi Maurice Akech alisema awali walikuwa wamewakamata watu watatu kuhusiana na kutositishwa kwa ujenzi wa jengo hilo. Na ni hapo tu jana ambapo maafisa wa halmashauri ya ujenzi nchini walikagua jengo hilo na kwa mara nyingine kuagiza kusitishwa kwa ujenzi wake.
We'll continue enhancing the charges so that at least action can be taken, and we hope justice will be meted on this particular development.
We want to work with everybody so that we can stop this impunity, this ignorance and impunity that ignoring the law. We are advised to stop a building and yet we are continuing.
For every 10 sites we visit, there is about 30% or 3 out of 10 that are not compliant.
Maneno ya kueleza watu wawe na awareness vile maneno inaendelea, sababu tukiendelea hivi watu wataendelea kupoteza maisha yao.
Once you are instructed not to do by a government agency, alafu unaendelea kufanya, basi we want to know who you are. Wewe una nguvu gani ambayo inashinda serikali?
Already we have changed our technical approval committee in Nairobi County. We'll be issuing the new names today, and we are conducting an investigation. If I find any officer from Nairobi County having been culpable at any point, they will go home and they will be charged.
Naibu wa kamishna wa eneo la Kasarani Kamau Maina ametoa wito kwa wakazi wa sehemu hiyo watoe habari zozote ambazo huenda zikasaidia kuharakisha juhudi za uokoaji mahala hapo pa mkasa, huku wakiwahimiza watu wanaoishi katika orofa zilizo karibu kuhama. Shughuli hiyo ya uokoaji inaongozwa kwa pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu, St John na kikosi cha kukabiliana na mikasa cha jeshi la ulinzi la Kenya kimewezesha kuokoa watu 16. Wengine 6 waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali za St Francis na hospitali kuu ya Kenyatta. Kibanda cha kutoa usaidizi wa kimawazo kimefunguliwa katika sehemu hiyo ya mkasa. Wamiliki wa mijengo kama hii ambayo wanakiuka sheria na kuhatarisha maisha ya Wakenya sasa wamepewa onyo kali kwamba chuma chao kimotoni. Yusuf Fara nikiripotia Darubini kutoka Kasarani, kaunti ya Nairobi.